Sehemu yenye usalama kama anavyoweza kusema. Ndani inaonekana kuna muuaji anazama kwa lengo la kuhitaji kumuua akiwa na kinyago. Hatumeji wa vinyago wako wangapi? Kapigwa chuma za kutosha pale kitandani. Anakuja kufunua. Kaloba stepo. Kumbe alitegwa. Chuma zikatembea pale ndani. Alikuwa ni mkali Rio. Lengo ni kuhitaji kuweza kumpata Maskman. Sasa anakuja kuweza kucheki ameshambulia, alikuwepo na mtu hapa ndani ghafla. Hola. Yeda. Kapita kona gani? Sura yake ifahamiki. Plani aliweza kuipangilia ikawa imeweza kufeli. Zikalia pale ndani. Kilichoendelea sijui. Ila baada ya muda hapo chini, mtaa kwa mtaa, ni usiku, huwezi amini. Kuna mtu anatolewa berengi kishenzi. Rio yuko naye hapo nyuma, mchaka mchaka wangu wangu, anasepa, yupo na maski. Nafikiri ni mtu aliweza kuingia kituo cha polisi katika ile hospitali kwa lengo la kuhitaji kuweza kumuondoa sio. Cheki anavyoepa. Rio yupo naye. Nafikiri kuna mtego tayari alishaweza kuweka, wakiamini kuna mmoja kati yao ambaye anawauza. Asijulikani ni nani. Woda! Eh bwana, gari inakuja mbele yake. Chai! Kakataa gari mbele mbele yao. Rio koswa jamaa yule kule ni kipepe wa hatari. Akaona hata haiwezekani. Huyu lazima niweze kumfukuzia mpaka kisha nampata. Anafika hapa tayari kashaweza kupotea. Kapita kona gani haelewi. Kuna jambo Captain Honda ameshaanza kuliona si zuri. Kwa nini hawa maadui wanakuwa wakifahamu location ya Sion kama sio kwa kuuzwa? Karudi huku.
これではっきりしたな。
Sasa kila kitu kiko safi.
たちの中に
Kwamba kati yetu kuna mmoja ambaye ni msaliti. Ni yupi? Kati ya askari wa polisi kuna mmoja ambaye ni msaliti.
いつ
Nilipata kitu cha ajabu. Kwa nini hao maadui wanajua location ya Sioni?
お前さんじゃないと思ってたよ。
Naamini sio wewe.
お前
Kwa sababu wewe ni mtu mwenye thamani kubwa sana na unaweka umakini kwa Sioni. Umemsaidia kwa mambo mengi kwa wakati mwingi sana.
とは
Sasa ni nani huyo ambapo atakuwa ni msaliti? Je, ni Asada? Oh, Risa? Ni maswali kuweza kujiulizwa bila majibu.
シオンが襲われたって本当ですか？
Sioni aliweza kushambulia tena? Ah, ndiyo, kila kitu kiko sawa, mnaja kuweza kuwa na pressure. Ni mtumiaji wa kinyago tena, labda ndo maana yake. Itakuwaje ni mtumiaji wa kinyago aweze kujionyesha na silaha mapema namna hiyo?
は
Yote ni kutokana na ubongo wa Sioni. Una chembe chembe za seli za Einstein.
えるんですね。
で、シオンは今どこに？
Sioni kwa sasa yuko wapi? Yupo huko.
やはり一番安全。
Kituo cha polisi ni sehemu ya usalama kwa upande wake na wala sio kitu kingine. Hizi ni njama ambazo Captain Honda kacheza pamoja na Rio. Sioni kuwepo hapa ndani. Hata walivyoingia walivyoweza kumkosa wakaikti kama vile kustajabia huyu mtu kaenda wapi? Ile kabaki kuweza kuwa siri yao ili kuweza kupima kati ya wawili waliweza kubakia ni yupi ambaye ni msaliti kati ya Risa pamoja na Asada.
さあ。
Okay, sawa, nimekuelewa.
突然勝手なこと言って。
Samahani kwa yote aliweza kutokea kwa sababu ndio hivyo. Sikupenda kuweza kuachana ile swala. Kumbe ni salama wala sijali.
あなたは
Wewe ulikuwa ni mzuri hata ulivyokuwa ukiweza kusoma Amerika.
ね。
Huna haja kuweza kuomba samahani ama kuhuzunika kwa lolote. Mimi nimekuelewa.
のこと。
Nitakusupport kwa kila kitu, kwa hatua yoyote na maamuzi uliweza kuyachagua. Wanamuita Ryoko, ni rafiki yake. Sasa anaamua kuweza kuacha kazi hapa, sijui anahitaji kuweza kwenda wapi. Binti wanaweza kumuita Kana. Alimwaga. Lakini kazi hapa kafe hatuweza kufanya tena. Anageuka sijui kaona nini.
そうですか。
Sasa nimeelewa. Na asante sana.
この日本で医師の道をもう一度目指される。
Kama umekubali kuweza kuwa dokta hapa Japani, ni jambo la kushukuru sana. Hata baba yetu atakuwa na furaha.
つもり。
Lakini sihitaji kuweza kukaa katika ofisi ya baba.
お気持ちはわかります。
Naelewa hisia zako.
アメリカの医師免許をお持ち。
Hata kama ulishaweza kupata US Medical License ya Marekani, hapa Japani pia inabidi uweze kujiandaa kwa mtihani. Yaani hapa Japani kujiandaa kwa mtihani.
現場を経験なさればすぐに勘を。
Kwa yote aliweza kupita, inabidi uweze kuachana nayo ili uweze kufaulu huo mtihani na kuweza kupata medical license hapa Japan, sio Marekani. Lakini kwa nini unahitaji kuweza kuwa daktari tena?
わかりません。
Binti anasema hata sijui.
ただ、わからないから
Anasema ni kwa sababu sijui nini hasa ambacho napaswa kuweza kukifanya.
なのか。人生を
Nahitaji kuweza kuanza maisha yale ya mkwaruzo tena.
巻き戻すですか。
Yote alikuwa akiweza kuendelea kwenye gari. Mzee alikuwa akiweza kusikiliza kila kitu, baba yake na binti ambaye wanamuita Kana. And then I force binti yake aweze kurudi na kuweza kuwa dokta kwa sababu hakuweza kumrithisha hospitali yake ya Minato Hospital. Binti akaga, lakini kulikopo na kinasa sauti, mzee alikuwa akisikiliza kila kitu. Naye ndo alitaka ushauri njia kama hii binti yake aweze kuifuata. Alipiga simu.
ああ、よくやった。
Kazi nzuri, asante sana.
いえ。
うちの病院を。
Hatuna haja ya kuweza kuwa na haraka ya kuweza kumrithisha hospitali yetu.
いや、どん
Kama nilivyoweza kusema, mwache aweze kujifunza kila kitu.
そうだな。
Na itakuwa jambo la heri kama utaweza kumkabidhisha kwa Kawakimu. Kuna Marekani mmoja anaonekana hapa.
Coffee here.
Kuna mazungumzo alikuwa akiweza kuendelea. Aliulizwa kilichokuleta hapa ni nini? Na mtu anaweza kuongea naye huyu hapa, naye pia ana mawasiliano masiri. Vinasa sauti wanawasiliana.
Just bad.
Mbona ikawa mbaya namna hii? Alikuwa ni binti anamuita Risa. Nafikiri Risa ndiye msaliti. Mkali anazidi kusonga zake mbele, haelewi ni kipi cha kuweza kufanya, kichwa kijakaa sawa, sometime anapata maumivu makali. Lakini yote kinachoweza kumchanganya ni mwanamke aliyeweza kumpenda, alafu akili yake pia haiko sawa. Ubongo wake sometime kama unachanganyikiwa kupoteza kumbukumbu na kuweza kurejea. Yote ni madhara sasa kuweza kutumia ubongo wa mtu ambaye alikufa. Ukitaka mwingine aweze kuwa genius kupitia yule ambaye tayari alishaweza kupoteza maisha, kwa sababu Albert Einstein alikuwa ni genius. Kwa hiyo watu waliweza kuiba ule ubongo wake na kuweza kufanyia majaribio kwa raia wengine, ambapo kwa mtu wa kawaida tu mwenye wigo wa kawaida kwenye ubongo wake haiwezi kumechi. Baada ya muda ina maana kwamba itakufa, na kufa kwake ina maana kwamba inaua ubongo wote, mpaka ule ubongo uliweza kutumika. Na binadamu anapokufa ubongo, ubongo ndo maisha ya binadamu, kwamba maisha yake yametoweka, hana faida tena. Kwa ubongo una thamani kubwa sana katika mwili wa binadamu, ndo kila kitu. Shika hii. Wewe mbona unatupa? Mzee anapata mateso na tabu kubwa sana. Lakini mama anajutia kutokana na madhambi aliyoweza kumkuta. Kumbuka mama huyo ana kansa. Ndiye mamake na Rio. Alikuwa na watoto wawili lakini aliwatelekeza. Mmoja akishapoteza maisha, alikuwa akiweza kumuita Shigeo. Mambo mengi anajaribu kuweza kuyakumbuka. Analaani. Mtoto wake alipoweza kumtokea na kumkamatia basola, ndipo alipogundua kwamba ni Rio. Aliweza kumfahamu vipi? Mama ni mama tu, lakini kwa uchafu aliweza kufanya stahili kuweza kuitwa mama. Vile alivyoweza kuwakimbia watoto wake, siku Rio alipoweza kumuuliza mama unakwenda wapi, alisema tu nitarudi. Toka siku hiyo alipokwenda kujulikana Rio, siku anakuja kuweza kumwona mama ni kunywa pombe tu. Na sasa anaambiwa kwamba ana kensa. Haya yote anayekumbuka, kensa inamsumbua sana. Hali iliweza kufikia kwa sasa ni mbaya. Huyu mzee hana pesa ya kuweza kumhudumia mama, lakini anampenda, anahitaji kuweza kumsaidia, ndio maana yuko naye karibu. Sasa walishakimbia kule alipoelekea julikani wapi. Habari za asubuhi kila mmoja, habari za asubuhi.
辻先生。
Huyu anamuita Ayatsuji, ni Dr. Ayatsuji. Kuanzia leo atakuwepo hapa katika hospitali yetu.
勤務をよ
Tutafanya naye kazi hapa, Kana Atsuji.
ろしくお願いします。
Inabidi muweze kumwekea umakini. Sawa? Na uweze kuwa makini na kila mmoja.
綾辻。
Mimi naitwa Kana Atsuji.
はじめまして。
Imekuwa vizuri sana kuweza kuona.
い一から
Nahitaji kuweza kuanza na
よろしくお願いします。
mafunzo, yani ile basic training ndio kitu ambacho anahitaji kuweza kuanza nacho. Kuna mafunzo ambayo ni muhimu yanahitajika kuweza kupitia pitia. Kwa hiyo aanze na yale muhimu. Lakini ghafla alipigiwa simu. Nani alimpigia simu? Alipokea.
もしもし、
Hello.
もしもし。
Hello.
川久保さん。
Mr. Kawakubo-san. Alikuwa ni Rio, samani.
連絡できなくて。
Sikuweza kupigia simu mapema.
うん。少し会えるかな。
Naomba tukutane.
私も。
Hata mimi pia nahitaji kuweza kukuona.
じゃあそっち行くわ。
Basi nakwenda huko. Wakapanga mahali pa kuweza kukutana. Basi binti ikabidi kuweza kujiandaa haraka haraka ili kutoka. Unajua sehemu pa kuweza kukutana pamoja na Rio. Binti akabadili fasta fasta kwa lengo la kuhitaji kutoka kwenda kukutana na Kawakubo-san ama Rio. Ghafla honi ya mlango pale pale. Yuko penda penda kachanganyikiwa, unaweza kumuita Song Shioni. Minjuni. Naye anafika kwa wakati. Hello. Kampenda Kana kupitiliza, lakini sasa mwisho yote ni nini?
かな。
Kana.
かな。
Kana.
I don't want to let you go.
Sipo tayari kukuacha ukaweza kwenda. Yes, alikamata mkono wa binti akaamua kuescape naye. Wapi wanapoweza kuelekea mimi siwezi kufahamu. Rio wakati yuko njiani ili kuweza kukutana mtaani na binti unaweza kumuita Kana, lakini Kana ndio anachukuliwa na mtaalamu anaweza kumuita Song Sioni ama Minjuni. Wapi wanapoweza kuelekea hakuna watu mwenye kuweza kufahamu. Kumbuka ule mwisho katika sehemu ya 16. 17 inafuata, si ya kukosa. Tulia hapo hapo ulipo, tutaweza kujua kila kitu. Hii ndo final life, mwisho wa maisha ni nini hasa? Jibu nalo. Tusonge mbele tuweze kujua hii inahusisha watu wangapi. Bye bye.
CIA だけじゃないぞ。
Haya ndo mengi atakayeweza kufuata katika sehemu ya 17
記憶を取り戻したんだと思う。
ya moto mkali wapo wanaweza kuita Final Life na The King Kankile kutoka Full Respect Family. Bye bye.
息子だからだよ。
シオンという男の命の保証はない。
ミンジュンに会わせてもらえないかな。
奴らは自供に。